Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, "Haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi." Naye akamwambia, "Tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea." Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, "Lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha nyumbani mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi?" Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, "Tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
And when they were come to the land of Zuph, Saul said to his servant that was with him, "Come and let us return, lest my father leave caring for the asses and take thought for us." And he said unto him, "Behold now, there is in this city a man of God, and he is an honorable man. All that he saith cometh surely to pass. Now let us go thither. Peradventure he can show us our way that we should go." Then said Saul to his servant, "But behold, if we go, what shall we bring the man? For the bread is spent in our vessels, and there is not a present to bring to the man of God. What have we?" And the servant answered Saul again and said, "Behold, I have here at hand the fourth part of a shekel of silver. That will I give to the man of God to tell us our way."
Wana wa Israeli walikuwa wakiongozwa na manabii,
The Israelites, they were led by the prophets.
lakini wakafika mahali
But they got to a point,
wakakataa, wakataka wapewe mfalme,
they refused. They wanted to be given a king.
wakamsumbua Samueli sana.
They really bothered Samuel so much.
Wanataka watawalwe kama watu wengine wanavyotawalwa.
They wanted to be ruled like other people are ruled.
Na Samueli akamuomba Mungu sana kwa ajili yao, ili waache yale mawazo yao, maana kuongozwa na Mungu ni vizuri,
And Samuel prayed to God so much for their sake, so that they forsake their thoughts. Because being led by God is so nice, but they never accepted.
lakini hawakukubali. Waliendelea kumsumbua Samueli, wakaendelea kumsumbua Samueli, wakaendelea kumsumbua Samueli.
They continued bothering Samuel, and continued bothering Samuel, and continued bothering Samuel.
Mwisho Mungu akamuuliza Samueli, utanililia kwa ajili ya watu hawa mpaka lini?
So God asked Samuel, "For how long will you be crying unto me because of these people here?
Kwani hawa wanakukataa wewe?
Are they rejecting you?"
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuuliza, hawa wanakukataa wewe?
I'm asking you, are they rejecting you?
Hawa hawaja kukataa wewe,
They're not rejecting you.
wananikataa mimi.
They're rejecting me.
Sasa wape mfalme kama wanavyotaka.
Now give them the king as they wish.
Samueli akaendelea, maana anaona hawa watu hawa wanatafuta mashaka,
Samuel continued, because these people are seeking for problems.
wanatafuta uongozi wa shida tu.
They are seeking for very corrupt leadership.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uongozi wa shida, mateso.
Corrupt leadership and afflictions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi sasa Mungu akafanya kitu,
Now then, God did something.
akafanya punda za Kishi baba ya Sauli zikapotea.
He made the asses, the father to Saul, to be lost,
Akamtuma huyo Sauli mwana wa Kishi na mfanyakazi wa hapo nyumbani waende wakatafute hizo punda.
and sent Saul, the son of Zuph, and the servant at home, to go and seek for the asses.
Kumbe ni Mungu aliyefanya zipotee zile punda, na hao watatafuta kwa vyovyote vile, mwisho watafika katika nchi ya Sufu
Yet it's God who made the asses to be lost. And these people will seek all the... Later on, they'll get to the land of Zuph, where Samuel was staying.
kule Samuel anakokaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule Samuel anakokaa walitafuta, wakafika nchi hii, wakatafuta, wakafika nchi hii, wakatafuta, wakafika nchi hii.
Where Samuel was staying. They sought and go to this land and sought again, go to another land. They sought again and go to another land.
Hawawaoni.
They never saw their asses.
Sauli akamwambia huyo mtumishi, sasa na turudi, asije baba akaacha kuangalia habari za punda akaanza kutusumbukia sisi.
Saul told the servant, "Now let's go back, lest our father forsake thinking about the asses and start bothering because of us."
Lakini yule mtumishi kumbe anajua ile nchi walio kuna mtumishi, kuna nabii.
But the servant, he knew the land they were, there was a prophet.
Akamwambia, lakini katika mji huu kuna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, kwa kuwa yote asemayo hutukia kweli kweli.
He told him, "But in this city, there's a man of God. And is a very honorable person. For all he say, cometh to pass.
Sasa basi twende kwake yeye, labda yeye Aweza kutuambia habari ya hii safari yetu.
Now let's go unto him. Maybe He can tell us about our journey here.
Na Sauli akawa anajua mtu kama huyo huwezi kumwendea mikono mitupu.
And Saul knew such a person, you can't go unto him empty-handed.
Akamwambia, lakini tukimwendea huyo mtu tutampelekea nini?
He told him, but when you go to that man, what will it take for him?
Maana vyakula vimeisha vyumbani mwetu, wala hatuna zawadi ya kumpeleka huyo mtu wa Mungu.
Because the food is no more, neither do you have a gift to take unto the man of God.
Tuna nini sisi?
What do we have?
Yule mtumishi akamwambia, tazama, mkononi mwangu ninayo robo ya shekeli.
The servant told him, behold, in my hand, I have a quarter of a shekel.
Tampa huyo mtu wa Mungu atuambie njia yetu.
I'll give to the man of God to tell us about our way.
Akasema haya, twende.
He said, now let's go.
Wakashika njia.
They took the way.
Wakifika karibu na mjini, wakakuta wasichana watatu wametoka kuchota maji.
Close to the city, they found three girls having come from fetching water.
Wakauliza, je, mtu wa Mungu anapatikana?
They asked him, is the man of God found?
Wakaambia, kwanza fanyeni hima, leo kuna dhabihu.
They were told, first, make haste.
Leo kuna dhabihu huko mjini,
There's an offering today in the city.
na ile dhabihu haiwezi kuendelea kwa kuwa yeye Samueli ndiye huibariki.
And the offering can't continue. For him, Samuel is the one blessing for people to start eating the food.
Ndio watu wakaanza kula chakula. Kwa hivyo kimbieni, mtampata huko.
Now you go fast, you'll find him there.
Basi wakaenda kweli.
So they went fast, getting to the city.
Wakifika mjini, huyo Samueli akakutana nao hao vijana.
Samuel met them.
Sauli akamwendea mbio,
Now Saul told him, he went and greeted him.
akamsalimia, huyu mtu wa Mungu anapatikana wapi?
Where is the man of God found?
Muonaji.
The seer.
Akaambiwa ni mimi.
He was told, I'm the one.
Mnanitafuta mimi? Ndio.
You're seeking for me, fine.
Piteni mbele, twendeni hapo juu.
Now go in front. Let's go.
Basi wakaenda mpaka hapo, wakashangaa, wakawekwa kwa meza yule Samueli anayokaa, mahali pa watu wa heshima.
So they went to the area. They were surprised. They were put on the table where Samuel sits, where honorable people sit.
Huyo Sauli na huyo mtumishi wa nyumbani mwao wakaketishwa kwa hiyo meza.
Saul and the servant in the home, they were made to sit on that table.
Akaambiwa keti hapa na kesho nitakupeleka kwenu,
He was told, sit here, and tomorrow I'll take you back to your home, and I'll tell you what you ought to do.
nami nitakwambia yakupasayo, na zile punda zinazokusumbua hata umefika huku usisumbukie, zimekwisha kuonekana.
And the asses you are bothered for, even if you get there, don't suffer for them. They've already been seen.
Na yale yaliyotamanika katika Israeli
And all that was decided in Israel,
amewekewa nani? Je, si wewe?
is it not you kept for?
Basi alishutuka huyo Sauli, akasema, nyumba ya babangu si nyumba ndogo, tena watu wake ni wachache.
So he was shocked, Saul, and said, my father's house is very small, and people are very few.
Kwa nini kuniambia namna hiyo?
Why should you tell me all this?
Akaambiwa, kaa, kesho nitakupeleka kwenu na nitakwambia yakupasayo.
He was told, you stay. Tomorrow I'll take you back to your home and tell you what you ought to do.
Samueli akaita mpishi,
Samuel called a cook and told him to bring the meat that I told you to save.
akamwambia, leta ile nyama niliyokuambia iweke akiba. Ikaletwa paja la ng'ombe ya borana, ng'ombe nzito, mguu mzito, umechomwa, umeiva, bado kula tu.
Now a thigh of a cow was brought, a very heavy fat cow, roasted and ready. You are only need to eat.
Ukawekwa hapo mezani, na nyama ingine ya katikati imefanya kulala hapo juu.
It was put on the table. And more flesh was there too.
Akaambiwa haya, kula, kwa sababu nyama hii imewekwa mpaka wakati uliokusudiwa.
He was told, now eat, because this meat was kept to the time that was determined to.
Sauli akashangaa, akawa anakula lakini ameingiwa na mawazo.
Now Saul was surprised. He was eating but thinking deeper.
Wakala kweli, wakalala hapo chini ya dari.
They truly ate and slept under the ceiling.
Asubuhi wakaamshwa, wakatoka na huyo Samueli.
Now in the morning they woken up, got out with Samuel.
Samueli walipotoka nje alimwambia, mwambie huyo mwenzako atangulie.
When they got out, he told him to tell his colleague to go first.
Akaanza kuelezewa huyu sasa
Then he was told from there,
maneno ambayo Mungu aliyawaza kwake yeye.
whatever that God thought upon him.
Akamwambia, utakapotoka hapa kuna watu watatu utakutana nao huko.
He told him, once you leave this area, there are three people met.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wameshika mikate yao,
They're holding the loaves of bread
wameshika na maziwa
and holding the milk
na mtungi wa divai hapo.
and a pot of wine.
Watakusalimia au watapita.
They'll greet you and pass by.
Utakapofika huko mbele utakutana na wengine tena wamebeba tena vitu mikononi mwao,
Once you get in front there, you'll meet others carrying items on their hands.
mtungi wa divai huo, mikate mitatu.
A pot of wine, 3 loaves of bread.
Watakupatia mikate miwili uichukue mikononi mwao.
They'll give you 2 breads. You take from their hands.
Kisha ukifika hapo mbele,
Then in front again,
hapo kwenye ngome ya Wafilisti hapo, utakutana na wana wa manabii wanatoka mahali pa juu, na watakuwa wakitabiri.
where they are Philistines, you'll find the sons of the prophets coming from an higher area, and they'll be prophesying.
Roho wa Bwana atakujia juu yako, wewe nawe utatabiri kama wanavyotabiri wao.
The Spirit of the Lord will come upon you. You too. You'll prophesy like they do prophesy.
Ishara hizo utakazokutana nazo,
Now the signs you'll meet, you shall know
ujue Mungu ametimiza yale aliyokutakia.
God has fulfilled what he wanted for you.
Fanya utakavyoona vema,
Do how you feel it's good, because God is together with you.
Bwana Mungu yupo pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona lile neno aliloambiwa na yule mtumishi wa nyumbani kwamba katika mji huu muna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, kwa kila asemalo hutukia kweli kweli.
You see the word he was told by the servant at home, that in this city there must be a man of God, and he's a very honorable person indeed. Because whatever he says comes to pass truly.
Haya, twende kwake yeye.
Now let's go unto him.
Mtu unapoenda kwa mhubiri, unaenda kwa mtumishi wa Mungu, usiende na maono yako.
Whenever you go to the preacher, you go to the servant of God, don't go with your vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiende na maono yako wala mawazo yako.
Don't go with your vision or your own thoughts.
Enda ukaulize neno la kukufaa.
Go and ask for word to benefit you.
Usiwe na lako la kukufaa.
Don't have your own to benefit yourself.
Maana hiyo ndio kitu imefanya watu wengi kukosa kile wanachotaka.
Because this something has made many people to miss whatever they're seeking.
Usiende kwa mtu wa Mungu, usiende kwa mhubiri ukiwa na neno lako wewe unaloliona ndio la kufaa.
Don't go to the man of God. Don't go to a preacher having your own that you feel it's better for you.
Unaona angenena hivi, unaona angesema hivi, unaona angenena hivi.
You see, he would have talked. You feel he would have said this way. You feel like he would have told you this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kosa kubwa sana.
It's a very big mistake.
Neno la kuokoa lina yule unayemwendea.
The word to save is with the one you're going to.
Kamuulize yeye, mimi kwa shida hii na hii nifanyeje hapa?
Go and ask him, I'm in this problem and this problem too. What should I do?
Haya, wale walienda wakamuuliza Samueli, wakaenda kuambiwa bila kuuliza.
Now they went and asked Samuel. They were told before they asked.
Kumbe wanakuja, yeye Samueli ameambiwa kitambo.
So they were coming. Samuel was told long time ago.
Alimwambia kesho saa kama hii nakuletea mtu hapa mrefu kuliko wenzake wote,
He told him, tomorrow, such an hour like this, I'll bring one for you here. Tall than any other around him.
mzuri kuliko wenzake wote.
And very good than any other around him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye anakuja aulize punda za baba yake huko.
Now he comes to ask about their father's asses.
Akakaribishwa mahali pa heshima, akakaa na watu wa heshima, akaletewa nyama nzuri ambayo si haki yake, lakini Mungu amemfanya ale vitu vikubwa kama hivi.
He was welcomed in a very good place, and he sat with the princess. Then very good flesh was brought unto him, which was not his right. But God had made him to eat such a big things because he was made a great person in Israel.
Maana sasa amefanywa mtu mkubwa katika Israeli. Yeye ndiye atakayewaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti.
He is the one who will save the Israelites from the Philistines.
Kwa hivyo imeonyeshwa kupitia hii nyama hapa na hii meza hapa, meza ya mtu mkuu,
Now it's shown through this meat here and the table here. The table of the senior person.
yeye akawekwa kuketi hapo na akala kile ambacho nabii anakula.
He was made to see there. And he ate what the prophet ate.
Akaambiwa kula hii nyama, maana iliwekwa mpaka wakati uliokusudiwa.
He was told, eat this meat here, because it was said till the time set came.